Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tukiendelea na darasa yetu, miongoni mwa message ninazopokea kuna message za maswali na kuna message za maombi. Kuna wengine wanauliza kutokana na yaliyopita hapa, kuna mwingine anauliza tu lolote, lakini kuna wengine wana maombi. Kama nilivyosema juzi, message zote nasoma, hata zikiwa milioni 1, labda simu ijae, lakini message zote nasoma. Mkiona kimya msio kama nimedharau na maana. Sasa ngoja leo nitoe ufafanuzi kidogo, kwa sababu kuna mmoja akaniandikia, bwana, mbona umenisahau? Yale maombi au maswali yaliyokuwa nje ya zile durusi tulizopita, mimi nayaweka daraja ya pili, nayaweka daraja ya pili. Taangalia huko mbele tukipata muda tutayajibu. Lakini yale maswali ambayo yanaendana na tulichokisoma, yale mimi nayaweka daraja ya mwanzo, yale nitayajibu. Sawa sawa. Hii maana yake sio tunakubaliana, yani natoa nilivyo. Maombi yaliyokuwepo kuhusiana na darasa yetu nayaweka daraja ya kwanza. Lakini maombi, kwa mfano, mtu mmoja akanambia katika message, bwana, Ramadhani inaisha, lakini tunaomba inaisha bwana, jitahidi leo utuzungumzie habari ya Yaajuja na Maajuja. Haya naweka daraja ya pili au ya tatu. Tumeelewana? Kwa sababu mwenzenu na mimi pia nilikaa darasani na ninajua kikaa darasani nimepata baki, nimekaa darasani nasoma, na sasa niko darasani nasomesha. Mwalimu mzuri ni yule anayekuja na programu yake. Ikimalizika programu yake, basi ataangalia kinachofuata. Au unasemaje mwalimu Jumbe? Sawa sawa. Mmoja katika walimu zangu yule kule. Basi hata mambo ya mipira unakuja na programu yako. Sasa ikiwa kila unayopewa unachukua, ile timu inaweza kwenda ikapiga bao 10 bila. Sasa msidhani kwamba nayatupa maombi yenu, na jambo hilo. Sawa sawa. Kwa mfano, huko nyuma tulizungumzia kuhusiana na utofauti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulieleza katika aya zilizopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye sio kama sisi, na nikaeleza sana. Sawa sawa, nikaeleza. Mmoja katika Saadatul Hudhur kaniuliza tena, kaniuliza vizuri, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam Asiwe kama sisi wakati Qur'ani inasema kul innama ana basharun mithlukum. Sijaelewa hapa. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam asiwe kama sisi ilhali Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambie sisi kwamba waambie mimi ni mtu kama nyie? Hapa sijaelewa. Umeona eh? Swali kama hili nalipa kipaumbele na leo nitalijibu ili nikamilishe ile programu yangu. Tunakwenda katika mashindano, au sio mzee Alikasimu? Mwalimu wangu mwingine huyo na barakoa yake mwenye nyeupe. Sawa sawa. Kwa hiyo maombi yenu yote nayashughulikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutayafanyia kazi, lakini kwa mpango, kwa mpango. Habari ya Maajuja ya Ajuja tutayasema, lakini sio katikati ya darasa. Tutasema. Kuna mtu mmoja akaniulizia nasabu ya Nuhu alayhi salam, Nuhu babake nani, babu yake nani, tutayafanyia kazi. Mmoja akaniuliza ile fimbo ya Musa ilikuwa inatokana na mti gani, mpera au mkomamani? Kajibu. Mwingine kaniuliza yule mtu aliyokuja katika wakati wa Nabii Allah Suleimani ambaye yeye utia ilmu min alkitab, akasema ana atika bihi kabla an yartadda ilaika, jina lake nani? Nitataja, wala msio, lakini sio kati kati ya programu yangu. Nikianza yale programu yangu itasita, nitakuwa nakwenda na movie yenu. Mimi mwalimu, kwa lazima nije na mipango yangu na nijikite katika hilo. Tuseme ni inshallah. Sasa leo kabla ya darasa, kwa sababu hili swali ni nyeti na linawapelekea watu katika hatari juu ya mithilia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfano huo uliotajwa katika Qur'ani, qul innama ana basharu mithlukum. Vipi mtume asiwe kama sisi wakati Mwenyezi Mungu anamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambie sisi, mimi ni mtu kama nyie? Kwa nini wewe umetuambia sisi tusiseme mtume ni kama sisi? Hatari sio hatari? Kafuatilia vizuri bwana, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Ila nitoa safari hii pia, ukiona naandikia message chini jiandike mimi naitwa fulani, nipate kukujua ndugu yangu, naongeza na mimi marafiki. Kawaida yangu kila ninapomaliza darasa ya Ramadhani huwa nabaki na marafiki angalau watatu. Sijawahi kupata 10, angalau watatu wanakuwa mwenyewe rafiki zangu. Imekuwa je? Acha habari hizo bwana. Hii yangu mwenyewe. Leo mchimba kisima kaingia mwenyewe. Tumeelewana? Hii leo mchimba kisima. Tumeelewana vizuri? Swali mmelielewa? Jawabu fupi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wa hiyo Qur'ani kutufundisha sisi. Yeye ndio aliyotufundisha sisi. Kwa hiyo sisi tunagusagusa mule alipopita yeye. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana lastu kahaiatikum, hadithi sahihi. Ana lastu kahaiatikum, mimi sio kama nyie. Nakwenda taratibu Na hii ilikuwaje? Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewakataza watu kufanya wiswali. Wiswali ni nini? Kuunganya swaumu. Yani unafunga jioni ufuturu, kesho unaamka unafunga tena, jioni ufuturu, kesho unafunga tena. Yani unafunga mfululizo siku 3 au 5 au kwa kiasi cha uwezo wako.
Inaitwa nini ile? Wiswal. Mtume alikataza kufanya wiswal, ni kufunga alfajiri, kufungua magharibi, basi usiku kula. Ukitaka tena kufunga alfajiri, umeelewa? Ukitaka kufuturu kama kawaida magharibi, hakuna kuunganisha. Mtume amekataza saumu hiyo ya wiswal, na pia amekataza kufunga kila siku milele, hata kama unaweza. Yaani leo unafunga, kesho unafunga, mwaka mzima mpaka unakutana na Qur'ani unafunga na Ramadhani. Ile pia amekataza. Kama unataka kufunga kila siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia funga saumu ya Nabii Allah Daud. Daud alikuwa anafungaje? Anafunga siku moja, siku ya pili anakula. Yaani anafunga Jumamosi kwa mfano, Jumapili anakula, Jumatatu anafunga, Jumanne anakula, Jumatano anafunga, Alhamisi anakula, Ijumaa anafunga, Jumamosi anakula. Kafunga hivyo Daudi mpaka kafa. Kama unaweza fanya hivyo. Mwenyewe anaita saumu Daudi kwamba ndio saumu bora. Lakini kufunga kila siku katikati hakuna kula, hataki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. Na vile vile kufanya wiswal. Wiswali nini? Ni kufunga mfululizo pasi na kufuturu magharibi. Sawa. Sasa siku moja zikatokea safari pamoja na sahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wamefunga. Kufika magharibi, Mtume akufungua. Sawa, watu wakafungua. Kesho kaamka na saumu tena, magharibi ya kufungua, watu wamefanyaje? Wamefungua, wakamuiga sahaba, wakafaje? Wakaingia nao katika jambo hilo. Siku zao zilikuwa mbili tu au tatu, nyanga nyanga hawawezi. Akawaambia, nimewakataza kufanya wiswal, msifanye. Mmoja akaambia, mbona wewe ndio kigezo chetu unafanya? Akawaambia, ana lastuka hayatikum, mimi sio taipu yenu. Umeelewa? Innama yut'imuni wa yasqini rabbi, mimi ananilisha na kuninywesha Mola wangu. Nyie hata kama muoni, mie Mungu ananinywesha na ananilisha. Innama ana lastu mimi sio kama nyie jamaa. Sahaba yule hakumwambia mbona kul innama ana basharun mithlukum, alielewa tu moja kwa moja. Mmeelewa vizuri? Wewe ulioniuliza na wote mmepata faida. Sasa twende kimaelezo mengine, tukimwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufasiria hiyo aya. Sasa tunakuja maelezo yetu kwa mujibu tulichokielewa katika Qur'ani. Nasema Kiswahili. Wenyewe wanakwambia kufanana katika sifa hakumaanishi kufanana katika kila kitu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano, mimi na Mursalina tunafanana katika sifa ya uimamu. Mmenielewa vizuri? Mursalina nani? Na mie. Kwa hiyo mie pia Mrangi, au Mursalina naye Mzaramo. Mmenielewa vizuri eh? Kufanana katika jambo hakumaanishi kufanana katika kila kitu. Mnaweza mkafanana watu sura, lakini mkatofautiana vimo. Kwa hiyo ile kul innama ana basharun mithlukum, sawa, waambie mimi ni mtu kama nyie, sio katika kila kitu. Hiyo sasa mtu mwingine.
Huyo sio mie. Tena ichomoe tu tekno hiyo. Ndio hiyo. Kama mjapeleka futari. Tumeelewana? Lina tabu jambo hilo kidogo, lakini inshallah mtazoea. Mpo darasani au simu imewatoa? Tupo darasani eh? Kufanana katika baadhi ya jambo hakumaanishi kufanana katika mambo yote. Hilo la kawaida. Kwa vile nyinyi watu wa ushahidi mnataka aya na hadithi na kurudisha katika Qur'ani kuhusiana na hilo. Kuhusiana, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-An'am, wama min dabatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amsalukum. Illa umamun amsalukum. Nimeisoma sawa aya hiyo eh? Mwenyezi Mungu anasema hakuna daba wa aina yote. Unamjua daba? Daba ni kila mnyama, yani kila kiumbe anayetembea ardhini anaitwa nani? Daba. Ukuona katika Qur'ani inakuja wama min dabba, manake kila anayetembea ardhini. Sisi viumbe tumetofautiana, kuna kiumbe kinatembea ardhini, kuna kiumbe kinatembea angani, kuna kiumbe kinatembea majini, kuna kiumbe kinatembea kwenye damu, ndo kirusi hicho. Sawa? Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema hivi, hakuna kiumbe chochote kitembeacho ardhini. Maana hapo tumeingia sisi pia, sisi ni daba eh? Kaingia ng'ombe, sawa sawa, kaingia nyoka, kaingia mende, msimkimbie, kawaida tu. Umefahamu vizuri eh? Wameingia wadudu wote, nyani, hiyo wama min daba, kaingia kunguni. Umeelewa? Kasema hakuna kiumbe chochote kitembeacho ardhini, wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wala ndege anairuka kwa mbawa zake juu, illa umamun amsalukum, isipokuwa nao ni nyumati kama nyie, mfano wenu. Haya, katika sisi kuna kunguru hapo. Wewe unakubali kuambiwa wewe kama kunguru eh? Mtu akikwambia mende wewe, utakubali? Kwa nini usikubali wakati kasema illa umamun amsalukum? Umeona? Kwa hiyo katika sisi tunafanana sisi na ng'ombe, tunafanana na kenge, lakini katika nini? Litafute hilo unalofanana, unafanana nawe na kenge. Mungu hapa anasema unafanana na kunguru eh? Katika jambo gani? Sio katika shikli na mipango yote. Manake kuku pia yumo. Kuna mtu kafanana na kuku hapo? Manake kuku macho yake yapo moja huku moja, mdomo wake akitaka kutizama juu lazima jicho moja liangalie chini, lingine juu. Akitizama hivi kama hivi haoni, anaona huku na huku. Umeona hiyo mipango ya kawaida sasa. Kwa hiyo bwana Mtume Muhammad sio kama sisi, sio kama sisi. Wacha kama sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia sio kama mitume wenzake, pia kawashinda mitume, kawashinda. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashinda mitume wenzake, itakuwa sisi huku si ndo zaidi tena eh? Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila hadha as-sayfu amdha min al-asa. Bwana mmoja anasema, we uoni kwamba upanga unaweza ukaushusha cheo chake pale utakaposema Upanga huu ni mkali kuliko fimbo. Kweli upanga ni mkali kuliko fimbo, lakini sio cha kufananishia makali ya panga kwa fimbo. Sema upanga mkali kuliko sime ndio utaeleweka. Usiseme upanga mkali huu kuliko sawa sawa. Maana hiyo sawa sawa na wewe kusema Messi Messi anacheza mpira kama mimi. Nakuja katika lugha yenu sasa. Upo hapo. Cha mwisho, kuna hatari ya kumpigia mifano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaliza tuingie katika darasa yetu. Kuna hatari inaweza ikakufika wewe kujifananiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo lipo katika Qur'ani pia. Soma katika suratu Al-Furqan. Kuna watu wameingia katika kupotea kwa sababu ya kujifananiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Wamesemaje? Waqalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Wanajifananiza wao kwamba vipi anaweza kuwa mtume huyu? Mtume anakula kama sisi, mtume anakwenda sokoni kama sisi. Umeona? Mwenyezi Mungu hakuwaacha, akamgeukia huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule aliyomwambia kul innama ana basharun mithlukum, mwambia unzur kaifa darabu lakal amsala fadhallu. Hebu atizame namna wanavyojifananiza wao na wewe, wakapotea. Kwa hiyo ukitaka kupotea, jifanye wewe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muweke mtume katika nafasi yake. Kwani inakutia sababu gani? Ziki gani? Sawa sawa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema anaumba atakacho na anachagua. Mungu anaweza kuumba mapapai, lakini mapapai yote ya Tanzania ladha yake moja. Hebu tuangaliane vizuri hapa. Machungwa yote ni machungwa ya Tanzania, yanafanana ladha. Kuna mtu anakuambia hapana bwana, niletee chungwa la Kilwa mimi, lakini chungwa mimi bwana hasa muogo, hasa nipate muogo wa Kisiju, lakini ni muogo. Kwa hiyo ikiwa miogo haifanani, sisi wenyewe hapa tumekaa pia hatufanani hapa. Kila mmoja ana nafasi yake na daraja yake. Tuko tofauti kuelewa, tuko tofauti kupokea mambo, tuko tofauti kula. Wewe chukua mfano wa kwenye kula tu, wala usikimbilie kwenye nini? Kwenye unakaa na mtu unakula na yeye anakula, mpaka unajiuliza mtu ana huyu ubwabwa huu unakwenda kichwani kwanza, alafu ndo unakwenda tumboni au vipi? Maana yuko kawaida, kila kinachokuja anapiga. Sasa au anachiba mikono kwanza, kichwa ndio tumbo. Ikiwa kula hatufanani, mambo mengine pia zaidi. Siku moja kuna rafiki yangu na mrehemu, nikimtaja hapo katika madarasa na mrehemu Sheikh Thabit wa Kitwana, Allahumma fillahu warhamhu. Mimi na mke zaidi ya mmoja, yeye ana mke mmoja tu, anamsumbua kama nini. Akija kwangu mimi ananikuta anatingisha mguu, anaambia lakini Walidi wa mtu wa ajabu, ukondi wewe. Nikamwambia siwezi kukonda mimi mmoja tu. Nikamwambia jambo hilo pia hatufanani. Basi bwana, nimejaribu kujibu hivyo sawa sawa. Lakini mwisho kabisa ni kwamba ile khitabu pale haikuwa yetu sisi, ilikuwa ni khitabu ya Banu Israili. Ifuatilie ile taratibu yenyewe, haikuwa khitabu yetu ile kul innama ana basharun mithlukum, kumu ile haikuwa yetu sisi, ilikuwa ya kundi maalumu, ndio walikuwa wanaambiwa waambie hao. Ni wapi? Kuna watu ilikuwa watu wa Nabii Allah Isa alayhi salam, watu wa Nabii Allah, Ambao wao wamemfanya Isa wao ni nani? Mwana wa Mungu ambaye pia ni nani? Mungu. Mtume ndo anamwambia, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, waambie hao mimi ni mtu kama nyie, msichukue yale ya mtoto wa Mungu. Hii ndo maana ya aya ile pale. Hapo nimemaliza kabisa eh? Takbir. Niko nateremka nateremka nateremka, nimefika hapa. Ile kitabu haikuwa kwa sababu kuna watu wanafanya kwa mitume yao, kuna ifrat na tafrit. Ifrat na tafrit ni vitu viwili vibaya sana kwa mitume. Ifrat ni kumpandisha mtume daraja mpaka akafikia kama Mungu, ile inaitwa nini? Tafrit ni kumshusha kuwa kama wewe mpaka chini ya wewe. Tumeelewana? Ndio maana pale ikatumika ile innama. Innama ni adatu hasr. Sasa nazama msituni. Innama adatu, na hasri iko namna mbili tu. Umeelewa? Kuna hasri ifradi, umeelewa, na hasri hiyo nyingine. Inshallah huko tutaachana sasa. Naona tena mshango. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tumeelewa eh? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipenzi chetu tumweke nafasi yake. Sawa sawa? Muweke mtume nafasi yake hiyo hiyo aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa hiyo kul innama ana basharun mithlukum ilikuwa hatuelewi vizuri. Hiyo ndio maana yake. Kitabu ile, msemo ule ilikuwa hatusemeshi sisi, wanasemeshwa wale wanaomtaka mtume awe kama Yesu, awe naye Mungu au mwana wa ambia, mimi huko sipo, mimi ni mtu kama nyinyi, lakini yuha ilayya, naletewa wahai tu. Sawa? Innama ilahukum ilahu wahid. Unaona hivyo ishia haya, innama ilahukum, hii neno innama ilahukum ilahu wahid ndio linatuonyesha makusudio ya aya kwamba Mungu wenu ni Mungu huyu mmoja. Kwa hiyo mimi sio Mungu wala Yesu sio. Takbir. Tunaendelea darasa yetu ya leo. Sawa sawa eh? Ndio mambo ya kusoma hayo. Leo tunaanza na 50 eh? 40 hiyo 49 eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa idha massa al-insanu dhurrun da'ana. Fa idha massa al-insanu dhurrun da'ana, na linapompata mwanadamu dhara. Dhara inajulikana eh? Yani madhara, kama hivi corona ni madhara eh? Wa idha massal insanu dhurrun, ndio fa'ilu wa massa, sawa. Na linapompata mwanadamu dhara lolote, ndio maana imekuja hiyo tanwini dhurrun. Na linapompata mwanadamu dhara lolote, daana, hutuomba. Sawa. Thumma, kisha, idha khawwalnahu ni'matan minna, tunapombadilishia neema kutoka kwetu. Sasa manake tunapomuondoshea lile dhara lake, qala, husema, innama, hakika mambo yalivyo, utituhu ala ilmin, nimepewa neema hii kwa sababu ya ujuzi wangu. Mambo haya ni yangu mie mwenyewe kivyangu vyangu. Likimpata tabu na tatizo, basi hana pa kukimbilia isipokuwa anakimbilia kwangu mie. E Mungu we, unaniona mie kadha wa kadha, la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Anachakalika mtu kumuelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inapotokea sasa Mwenyezi Mungu kumletea neema, hasemi kwamba neema hii inatoka kwa nani?
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa neema hii kwa sababu ya ujuzi wangu. Mimi nimesoma bwana, mimi ni so educated na master. Watu wenye master hapo wameguswa kidogo. Innama utituhu ala ilmin indi, haya nimepewa au yamenijia haya kwa sababu ya ujuzi wangu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea desturi ya haraka sana kwa wanadamu. Mwanadamu siku zote anapoingia katika matatizo, basi mwenyewe anasalenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Yakiondoka matatizo, yupo katika hali nzuri. Sasa ujanja tena unaanza na kujishaua, anasahau kule alikotoka. Tuko katika wakati mzuri sana tuzungumze vitu ambavyo ni so courage. Kivipi? Tupo katika tatizo na janga la corona. Watu wenyewe wote wamekubali kwamba nini? Hakuna dawa. Italy kule wakati limeingia na limepiga limetikisa, waziri mkuu wa Italy alisikika kabisa katika vyombo vya habari vyote akisema, wallahi hapa tulipofikia sasa tunasubiri milango ya mbingu ifunguke. Mzungu huyo, Mtaliano. Yale kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishasema tangu karne ya ngapi? Karne ya 7. Anampa siri ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndo binadamu alivyo. Likiondoka hili corona utasikia sisi tumesoma ndio kila kitu, kazi itawapata nyewe huko Afrika. Hiyo ndio Qur'ani. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika Qur'ani, fihi nabaun man kana qablakum wa nabaun ma ba'dakum. Katika Qur'ani kuna habari za watu waliopita kabla yenu, ukizitaka njoo kwenye Qur'ani, na habari zitakazokuja baadaye njoo kwenye Qur'ani. Si utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo wakati huyu mzungu mtaliano anasema maneno yake. Sawa? Kwa hiyo binadamu ana desturi hiyo. Kwa nini imetajwa hapa? Twende mbele uone. Inaonyesha kwamba hiyo desturi sio nzuri. Akasema bal hiya fitna. Bal, hiyo neno bal sio hiyo, bal maana sio hivyo. Hiyo neema hiyo ilomfikia fitna, ni mtihani. Ni nini? Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao binadamu hawalijui. Kuna kitu cha kilugha hapo. Umeona aya inavyosema, thumma idha khawwalnahu qala innama utituhu, imekuja dhamiri gani? Mudhakkar muannath? Mudhakkar, yani dhamiri dume. Alafu pale bal hakusema bal huwa, akasema bal bal hiya. Hapo unafundishwa lugha ya Kiarabu na kutia darasani kwa kuonyesha kwamba neno neema linakwenda mudhakkar na linakwenda muannath. Wenyewe wanasema thalithu nani, wana maneno yao ya Kiarabu wanasema lafdhun thulathiyun sakinul wasat, lafdhun thulathiyun sakinul wasat, yani neno lenye harfu tatu ambao ya katikati ina sakin, basi linaweza likawa ni nini? Mudhakkar au muannath. Kama neno harfu, harfu, basi harfu inaweza kuwa hiya au huwa, kwa wale watu wanaosoma lugha ya Kiarabu. Na tumeahidi inshallah baada ya Ramadhani tutaanzisha darasa ya Kiarabu. Haya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hapana, usikimbilie kusema innama utituhu ala ilmin indi, Ala ilmin, kwamba mimi nimepewa jambo hili kwa sababu ya ujuzi wangu. Bal sio hivyo, hiya fitna, huo ni mtihani. Walakinna akthara nnasi la ya'lam. Kila unachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni neema, ikiwa ni ina ncha mbili, inaweza ikawa ni neema kama neema, lakini inaweza ikawa ni nikma, adhabu. Sawa? Neema nini? Neema yoyote ina ncha mbili. Kama nyoka ni mfano, basi ni yule mwenye vichwa viwili. Neema yoyote. Na neema ni nini? Ni hizi zawadi anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia huo uhai wenyewe ni neema. Sawa? Maumbile yako, macho, pua, akili yako, elimu yako, mali yako, afya yako. Afya yako inaweza kuwa ni neema au inaweza kuwa ni mtihani. Watoto wako inaweza kuwa ni neema kubwa au ni mtihani mkubwa. Wajua haya, watoto au mke au mume kwa mkewe, kofia, kila neema bal hiya fitna. Watu wengi hawajui. Ndio mmoja katika mitume naye ni Nabii Allah Suleiman bin Daud, alivyoona ile neema aliyopewa ya ufalme wa dunia nzima, aliweza kusikia kila aina ya kiumbe. Aliwasikia mpaka sisimizi, aliwasikia. Akasemaje? Hadha min fadli rabbi, hadha, anasema hii ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu amenipa, liyabluwani aashkur am akfur, ili anipe mtihani, umeelewa? Nitashukuru au nitakufuru. Alipomsikia yule mdudu chungu anasema, kasemaje? Ya ayuhan namlatu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleiman bin Daud alayhi salam, alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwa akienda na jeshi lake pahala, ghafla akawasimamisha askari wake, simameni. Kwa nini kasikia? Kawasimamisha. Alisikia sauti ya sisimizi, ana maneno yake marefu kwanza, umeelewa? Sisimizi yule alianza maneno mengi. Kwanza aliwakataza, aliwarudisha wafuasi wake katika mashimo, na safari yao ilikuwa wakienda kutafuta maji. Kulipigwa na ukame, kulipigwa sisimizi, wakawa na haja sasa ya kutafuta maji. Wakati wapo katika purukushani za utafutaji wa maji, njiani wanakutana na jeshi la Suleimani bin Daudi. Yule kiongozi wao akawaambia, ingieni katika mashimo. Umeelewa? Wakaingia, na wakati walipoingia kule ndani wakawa wanasoma dua, wakamwambia, ya Rabbi la tu'adhibna bidhunubi bani adama, usituadhibu kwa madhambi ya bani Adama. Wao ndio wanafanya madhambi, maji hayaji, mvua haziji, takuomba sisi usituadhibu. Selemani kayasikia yote haya, lakini kabla ya kusikia dua hii alisikia ile alipoambia, enyi jamaa zangu, tuingieni katika mashimo yetu, Sulemani anakuja asije akatukanyaga na jeshi lake, kwa sababu sisi ni vidogo vidogo, hatojua kama anakanyaga viumbe. Suleimani alisema maneno mengi sana, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Sio hiyo, nimewashinda mbele, nimewashinda. Someni Qur'ani.
Wa adkhilni birahmatika. Hii ndio sasa niko vizuri, simchezee mtaa huo, sawa. Lakini mbele ndo akasema hicho ninachokitaka, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Akasema hii ni katika fadhila ya Mwenyezi Mungu, amenipa mimi kuweza kumfikia mpaka sisimizi, kanipa jambo hili ili anipe mtihani. Hii ni jambo kubwa sana, ni neema hii. Ameniambia, amenipa haya ili anitizame nitashukuru au nitakufuru. Wewe unatakiwa uwe hivyo. Kila anachokupa Mwenyezi Mungu sema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Kakupa mke sema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur, alafu unamkabidhi yeye Mwenyezi Mungu. Unafanya kitu kinaita al-istida, unasema astaudiuka Allah. Kama mtoto umempata, ambaye Mwenyezi Mungu umenipa huyu, lakini nakukabidhi wewe. Umenipa huyu, mimi ndio baba kweli, lakini we Mungu. Mimi baba yake, we Mungu wake. Wewe mambo yake wewe nakukabidhi wewe. Mimi nitafanya vitu vyangu ninavyoviweza, lakini sehemu kubwa na kuachia wewe. Watoto wetu wengi wanaingia katika madhara, matatizo, hawatusikii kwa sababu al-istida kwa watoto wetu hatuna. Ukishajiona wewe baba na laizaki, una pesa, una ilmu, una makana, una cheo, basi watoto wako unaona wewe kila kitu unaweza ukawafanyia. Na ndio maana utakuta sehemu kubwa ya watoto wa watu wakubwa wanakuwa wabaya. Watoto wa matajiri, watoto wa watu wanasiasa, watoto wa mashehe, watoto wa walimu. Tizameni watoto wao, kwa sababu kuna kitu wanajisahau, wanachukua ile nafasi yao ya ukubwa wao duniani, basi wanaona wanaweza kuwafanyia chochote, kwa sababu ana uwezo mtoto kumsomesha hapa na anaweza kumsomesha Ulaya. Umeelewa? Anamtoa hapa anamsomesha Ulaya, siku mbili analia mtoto Ulaya karitaji. Sijui mnanielewa? Mbona hapo mmekaa kimya sana? Watoto wa mashehe nao, kwa sababu yeye mwenyewe shekhe anajua na mtoto wake atakuwaje shekhe. Mbaya zaidi yule mtoto naye anaona kwa sababu baba yake shekhe, na yeye pia ni nani? Ni shekhe. Sio zile njia alizopitishwa baba yake akawa shekhe, na huyu mtoto lazima apitishwe zile zile, atakuwa shekhe, lakini sio automatically, isipokuwa wachache Mwenyezi Mungu anajua, na sio kwamba hiyo ni nadra. Hiyo ni nini? Nadra. Kuna watu wamekuwa na makana fulani na watoto wao wanakuwa hivyo hivyo, ile ni nadra. Nadra maana yake unajua ni kitu kitoto kichache, na sheria wanasema annawadiru la hukma alaihi. Annawadiru, ukisoma fani ya sheria utakutana na article hiyo, annawadiru la hukma alaiha, kitu kinachokuja kwa nadra kidogo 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 hakizingatiwi. Kitu ambacho sio kawaida yake kuja kila siku kinakuja kwa nini? Kwa nadra, basi hakihukumiwi. Kwa mfano umesafiri na mtu kakuomba lifti, bwana nataka kwenda Kariakoo, unaelekea Kariakoo, nakwenda Kariakoo, twende. Ukampakia kwenye gari, kufika katikati hapo tumbo likamshika au haja ndogo ikamshika, akashindwa kujizuia, mikojo ikamtoka. Hii ni nadra. Kesho akikuomba lifti usimwambie wewe una mchezo wa kukojoa kojoa kwenye magari ya watu. Si mnanielewa? Anawadiru zamani kupakia vikojozi humu mimi sitaki. Ile ilikuwa nadra, bahati mbaya, mtu mzima umemshinda, leo atajifunga. Sasa usichukue kwamba kuna baadhi ya watu wao mashehe na watoto wao kutoka mashehe, au kuna watu ni masonara na watoto wao wakawa masonara, ukaona ndio ilivyo. La, anawadiru la hukma alai. Tumeelewana? Kwa hiyo watoto, narudi tena pale, watoto wetu tuwafanyie al-istidaa kwa Mwenyezi Mungu, tumwambie Allahu nastaudiukahum, Allahumma nastaudiukahum, Mwenyezi Mungu hawa tunakukabidhi wewe maisha yao, kila kitu. Sisi tutajitahidi kwa kiasi cha uwezo wetu kuwasomesha, kuwalisha, lakini sehemu kubwa ya hidaya ya watoto tunakuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo unaweza kulifanya kwa maneno na pia unaweza kulifanya kwa tafaul. Tafauli unalifanya kwa vitendo, unalifanya kwa, nikupeni siri yangu. Mimi wakati niko mdogo na marehemu mdogo wangu yule, Baba yetu sisi alikuwa na wasiwasi sana, hasa na mie. Mie alikuwa na wasiwasi sana na mie. Na nikikaa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na yeye sana. Kwa sababu mipango yangu mimi haikuwa hii kabisa, nakwambia ni ukweli. Kukaa hivi nafundisha haikuwa kabisa katika mipango yangu. Na hata siku mkimwona mtu ambaye kakuwa na mimi, alomuulizeni hivi kweli. Alikuja mtu mmoja hapa juzi juzi hapa, nimesoma naye mimi primary. Kaja hapa kwenye harusi, ghafla kutizama, hatujaonana miaka karibu 40 na kitu, kuniona, he, Walidi we imamu, mama mama mama, nikamwambia ndo yule yule hapo hapa hapa. Kaja nikamwambia tena usilete makeke utapigwa, mimi imamu kweli hapa. Nakumbuka Walidi yule. Sasa mzee hali ile ilimpeleka, ilimtia tabu sana. Aliniombea Mungu, nilikuwa nasikia, na pia alikuwa anafanya tafauli akinipeleka kwa watu. Kila akisikia amekuja mtu mkubwa, Shekhe Sharifu, ananipeleka mimi na marehemu mdogo wangu. Anambia Sharifu, nimekuletea, waombe Mungu wao, waombe Mungu. Sasa masharifu wale wa zamani bwana, anasoma dua alafu anafanya kitu kinaitwa tafu katika kichwa, ananitemea temea mate hapo. Na nilikuwa sipendi ile. Mpaka siku moja nikamshtaki kwa bi mkuu, bwana huyu kila akija kutuchukua anatupeleka kwa wazee wake, anatutia mate ya kichwa. Kumbe mate yale bwana ndio haya sasa hivi. Mmeona eh? Mmeona yale mate? Ile itafaulu. Mpeleke mtoto wako kwa mtu unayeona huyu barabara, muombe Mungu huyu. Sawa? Watu walikuwa wanapeleka watu wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakipeleka kwa wacha Mungu. Sasa hivi desturi ile ipo, ukizaa mtoto ni wako wewe, unaona wewe ndio unaweza kila kitu. Bal hapana, hii ya fitna, huo ni mtihani ule mtoto. Wewe mwenyewe itafika pahala ule mtoto utaanza kumbadilisha majina. Wewe nani huyu? Kapigiwa simu mama mmoja, mtoto kafanya, si ungemuua. Ya ayyuhalladhina amanu inna min ba'dhi azwajikum wa aula inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Inaanza na nini? Ya ayyuhalladhina, enyi ambao wameamini, hakika katika wake zenu na watoto zenu ni maadui zenu. Maneno haya anayasema Mungu na anaongea na waumini, aongei na Wakristo na makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, watoto wenu, wake zenu, miongoni mwao ni maadui zenu. Unajua maana yake ni? Kama utakosea kwenda na neema hii, mtoto wako atakuwa adui yako, mtoto wako atakuwa ni mkeo atakuwa ni adui yako. We mwenyewe unamuita hane mahbuba, na siku hizi watu wametumia lugha zote, wameitana hane imekwisha, wameitana watoto baby imekwisha. Mtu mzima na ndevu zake nyeupe anaitwa baby, naye anachekacheka. Wametoka huko katika baby wamekwenda katika Kiarabu, habibi na habibti, umeelewa? Pia zifaje sasa hivi wanaitana oksijeni. Nyonga pia imeisha. Kwa mkeo unamuita oksijeni wangu, maana nikikukosa wewe nakufa. Muongo wewe. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu anasema huyo oksijeni wako huyo adui lako, adui yako. Sehemu nyingine ndio kasema hivyo hivyo, hakika baadhi ya mali zenu na watoto wenu fitna, ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum, Qur'an tena kaanza na innama, ile tulioipigia kelele kama innama, hakika sio chochote. Amwalukum wa auladukum, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Sasa niwatoe wasiwasi katika hili, niwatoe wasiwasi katika hili, na tunaungana na darasa yetu kuanza kuhusiana na Mtume Muhammad. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina, ndio, idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, mpaka mwisho wa aya. Mungu anasema Hayo yote yasiwe tabu. Laqad manna Allahu, Mwenyezi Mungu amewaneemesha zaidi ya neema kwa kuwaletea Mtume Muhammad. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya neema. Nimekuambieni kwamba neema ina ncha ngapi? Mtume naye ni neema, lakini neema hii haina ncha mbili. Ncha yake ni hii, ni kuneemesha tu. Umenielewa Sheikh Hamdan? Haya yote ambayo hapa tumeyataja ni mtihani, ikiwa ni mali, ikiwa watoto, ikiwa afya, ikiwa wake zetu, ikiwa kila kitu chetu ni mtihani. Dawa yake ni neema ya Mtume Muhammad. Njia ni hii, ukimpata mtoto ili asiwe ni mtihani, mkuze makuzi aliyokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atabaki kuwa ni neema tu. Ukiwa na mali itumie na ipange na ihifadhi kwa utaratibu aliyokupa Mtume Muhammad, itakuwa ni neema ya sampuli moja tu. Mke, mume, waishi watu hawa wawili kwa utaratibu na mipango na silka ya kimtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ile itabaki kuwa ni neema tatu. Lakini ikiwa watoto wako huwapitishi mipito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wa kwanza kukunyonga na majina mabaya watakupa. Ndio mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo kabisa anasema wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu. Ipo hadithi hiyo, kasema vitu viwili mpaka vitatu. Wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume na kusoma Qur'ani na kuwapenda watu wa mtume. Watoto wako tangu mwanzo mdogo kama hivyo, mpitishe mipito ya kimtume mtume kabla ya chochote. Adibu auladakum bi thalathati khisal, wafundisheni watoto wenu vitu vingapi? Kwanza kusoma Qur'an, pili kumpenda mtume wenu, cha tatu kuwapenda watu wa mtume. Mtume anasema hivi, mtoto mdogo muanzishie hapo, ajue kwamba kuna mtume na mtume yule maisha yake ni haya, mtume yule amekuja kufundisha makarimul akhlaq, na unatakiwa we mwanangu uishi hivi. Ukikosea hilo unapata tabu. Unaongea na mtoto kwa kushika kiuno, unasemaje? Na wewe ushakwisha, ujiwezi tena. Unaanza sasa, sikiliza baba, sikiliza baba. Sasa hapa baba yeye, wewe. Ndio Mungu asema laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum. Kwa hiyo mtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, yani muambukize mtoto wako harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu mdogo, usicheze. Nilisema hapa sijui wapi, katika watu katika hili jambo la istidaa watoto wao kwa hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimemtaja Sheikh Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ni katika wanachuoni na watu wakubwa duniani. Kila aliosoma anamjua huyo mtu. Amefikia nafasi anasema maneno mpaka kuna baadhi ya watu wanachanganyikiwa, wanadhani maneno yale ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe maneno ya bwana mkubwa huyu Hasan al-Basri rahimahullah. Siku moja mama yake alimuuliza, wewe unajua kwa nini umekuwa hivyo? Akaambia sijui mamangu. Anasema mimi ndo nimekuandaa mpaka leo wafu unasema maneno wewe mpaka watu watetemeka, wewe ni shekhe mkubwa, mimi kazi yangu hiyo. Ulifanyaje? Akasema mimi nilikuwa sikupachiki ziwa wewe unyonye wakati unalilia ziwa, ila nikatawaze kwanza kabla sijakunyonyesha. Na kwenda wapi? Na ndakutia udhu. Udhu ule sio wa kuswali, wala udhu ule sio wa kusoma Qur'ani. Udhu ule nataka nikunyonyeshe wewe. Inaeleweka? Ikiwa akitaka kumnyonyesha lazima awe na udhu, je kumbeba? Anaenda kuoga kabisa. Mmenielewa? Tukiyakosea haya ndio matatizo haya tunayapata. Watu mafedhuli, watoto hawatusikii, hao wake zetu ndio sio mchezo. Huyo mke akitokea ukionana naye tu Anapokutizama anakushusha, anakupandisha, wewe ndio unamlisha Alafu anakupa majina majina, anakuambia maneno unasema ile nilivyosema juzi kule, nimeswali kule nyuma upande ule pale, tumeswali rakaa 4 za alasiri sawa sawa kabisa, tu inaisha karibu inaisha, nimeswali na mzee mmoja, basi kabla ya salamu katoa kasonya, bado kusema shenzi tu, lakini ile akusema, lakini kasonya Na baada ya swala namuuliza mzee, sawa sawa, niko sawa sawa imamu, vipi imekuwaje? Sawa sawa, kumbe ajui hata kama kae kasonya. Naambia nimekusikia unafyonza hapa. Ah bwana we, nimeambiwa neno leo nyumbani, niko na mke wangu huu mwaka 43, lakini hilo unaona kaniambia neno jipya kabisa. Kwa hiyo limenijia hapa, kumbe nimesonya, wacha nswali tena. Kapewa moja tu. Al-istida. Kisa nilichokipokea kwa shekhe wangu Sheikh Talib kuhusu mambo ya istida. Kaja imamu mmoja anawauliza watu, kasimama kama hapa, jamani, mtu yoyote ambaye hana matatizo na mkewe asimame, ambaye ana matatizo asiyokuwa na matatizo akae chini, lakini yoyote ambaye ana matatizo na nani na mkewe asimame. Ulisimama msikiti mzima. Makamwambia nina dua maalum ya kumaliza matatizo ya mke na mume mambo. Kwa hiyo kwanza ili tujue tusimameni. Walisimama wote msikiti mzima, kumbe kila mmoja anatukanwa nyumbani, ila kwa pembeni kuna babu mmoja kakaa chini. Sasa babu wewe umetushinda, msikiti mzima tunapata madhara na wake zetu, ila wewe babu. Akasema mwanangu wewe acha, mimi pia nataka kusimama, lakini mtama asubuhi tu nimevunjika kiuno, nimepigwa mtama asubuhi hii, lakini mimi ndo ningekuwa wa kwanza kusimama, siwezi tu. Al-istila. Al-istila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya yetu, mwanadamu akipata matatizo anamkimbilia nani? Mwenyezi Mungu. Lakini mambo yake akiwa supa anasema hii ni mipango, anasema hapana, sio hivyo, huo ni mtihani, hujui tu wewe. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu anatuambia kama tulivyokuwa tuna desturi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu tunapopatwa na matatizo, pia tunatakiwa tuwe na desturi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu tunapopata neema. Umeelewa? Ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Hayo maneno ya Mtume Muhammad. Ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Jikurubishe, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu, jiangushe kwa Mwenyezi Mungu, jinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu katika wakati mambo yanapokuwa vizuri. Una mapesa, una afya nzuri, una ujana, una mke mzuri, una cheo, wewe sasa hivi ni rais wewe, basi kipindi kile ndio jiweke sana kwa Mwenyezi Mungu. Hii itakusaidia, Mwenyezi Mungu atakujua haraka kwenye shida. Sisi tunatofautiana na maelezo hayo. Sisi tunakuwa na Mwenyezi Mungu wakati matatizo mabaya, mambo mabaya, ndio tunajaa msikitini. Mimi naswalisha msikiti huu karibu mwaka 30 sasa hivi. Siku moja mtu mmoja akanifuata, bwana nakuomba bwana, na hii nafuata kila siku nyumbani mimi nina matatizo, kwa hiyo naomba uambie waumini. Nikamwambia wote nao wana matatizo wote wana, naambia kwa uzoefu wangu tangu nimeswali hapa msikiti huu mwaka 30 sijawahi kumuona Bakhresa hata siku moja. Nani kishawahi kumuona hapa? Huo natoa mfano tu, lakini siwaoni, nawaona ni hao wenzangu mimi wanaondoka hapa, anaswali anawaza, yani akisujudu anaomba kula. Umeelewa? Sio swala ile ya ibada, ni swala ya matatizo. Na mtu akipata tu humuoni tena msikitini, sio? Umenielewa vizuri? Tena mtu anakuwa mambo akiwa mabaya anakuja msikitini mapema, unamwona anamuindainda imamu namna hiyo. Imamu una haja na wewe. Na mimi nilipokuwa navajua mbwale na najikausha, naambia acha tuswali kwanza. Sasa hivi kabla ya swala, unajua maana yake nini? Maana yake nataka naomba ikhlas tatu. Ndio zilizokuleta msikitini hizo.
Wewe huku njoo uswali. Hii darasa leo nzuri eh? Imamu nataka tena wanapanga kabisa. Wewe spika na nini yake ni waseme kidogo. Anapanga nataka alam nashrah wal asr na ikhlas tatu. Mwingine akija, tafadhali ustazi, nipate ayati kursi niombe kwa huyu. Na mursalina yeye anakwenda nazo. Ndugu yetu anaomba dua, ana matatizo yake, tumfanyie ikhlas tatu. Wote tunapiga ikhlas tatu. Sasa hizi sometime hizi ikhlas tatu hizi zina machua. Zinakuja na majibu, mambo yake yanakuwa haji tena, mpaka akiharibika anakuja kuomba tena ina kwa inaka. Umeelewa? Sio nzuri. Taarrafu ila Allahi fi raha. Anapotaka Mwenyezi Mungu wewe ujiangushe kwake, ujiombeshe kwake, ujipendekeze wakati mambo mazuri, hutopata tabu ya kumuomba wakati wa shida. Lakini kwa nini unapata tabu ya kumuomba wakati wa shida? Hukuwa na desturi ya kujipendekeza kwake wakati wa raha. Na siku zote dawamu halin min almuhali, watu wa mantiki wanasema logic Islam, dawamu halin min almuhali, hali haidumu moja, leo unacho kesho huna. Sasa pale ulipokuwa unacho, jiwekee wigo wa kesho, ukipata tumia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atutengeze. Aya yetu leo moja hiyo inatutosha, na kile kipande cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, turudi katika maisha ya kawaida, na inshallah tutakuwa sasa tuna desturi ya kuwa na Mwenyezi Mungu sana sana wakati tuna hali nzuri kuliko pale tunapokuwa na hali mbaya. Haya matatizo kwa mfano yote yaliokuja, corona, sijui nini sijui nini, umeelewa? Haya yote dawa yake pale mambo hakuna corona, tungekuwa tunaizuia corona kwa kujipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tulijiacha pale, Mungu anaiangusha hiyo, ndio tunakuja sasa, Mwenyezi Mungu tuondeshe sisi corona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hali zote, kila asubuhi ukiamka sema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri, mara tatu. Hiyo unaumwa au uumwi, kila ukiamka asubuhi sema neno hili. Sasa wewe ukingojea kulisema wakati unaumwa, ndo mzee wangu mmoja anasema hapa Tanzania, huu mfano tunatoa madaktari hapa Tanzania ni wazuri kuliko Ulaya. Mimi kwanza nikarudi nyuma Mbona watu wanaondoka hapa wanaenda Ulaya? Ambia wewe hujui, hapa sisi madaktari wetu ni wazuri kuliko. Kwa nini? Nikasema kawaida ya Watanzania hawaendi hospitali ila wanapoumwa, tena serious case. Apimi mtu mpaka iko laki laki karibu ya mtu, ndio anaona nipimeni, na daktari anampima, anajua ugonjwa wake na anapona. Unaona kama daktari bingwa sana huyo. Anasema sasa ndo hali hiyo tumeihamishia katika maisha yetu na mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajileta kwa Mungu wakati uko laki laki? Hapana, pale una nguvu zako, una pesa yako kama tumesema juzi, umeelewa? Una afya yako nzuri, una elimu yako nzuri, una mahusiano mazuri, una cheo. Sasa hivi una cheo, unaweza kusema ukasikika, basi sema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umenielewa waziri eh? Umeelewa waziri mkuu, mbunge, we diwani, umeelewa? Humu wapo wenyekiti wa serikali za mitaa. Hapo ndio ujikumbushe sana kwa Mungu. Usingojee sasa muda unakwisha, uchaguzi unakuja, ndio unakuja kwa imamu. Mimi ndio napokupiga hela hapo na nakutengezea miundombinu. Wewe ili ukuja nitafutie ndimu, nazi tatu, umeelewa? Na nakupenda penda na kutafutia mnyama asiweza kukamatika. Kuna wanyama wengine unaambia mtu niletee kigozi cha simba kile cha tumboni, lakini lazima niachie hela tu. Utahangaika, utakuja bwana, mimi nakwambia mimi najua imepatikana 300,000. Umejitakia mwenyewe haya. Umeelewa? Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atubariki. Hiyo mifano tu kwa Mwenyezi Mungu tuwe naye wakati mambo mazuri na afya zetu kama hivi, sawa sawa. Lakini la mwisho kama nilivyosema jana, tupo katika kumi la mwisho hili, tunamaliza Ramadhani. Huku ndio meza meza kutafuna Chepeni. Kama huko mwanzo tulikuwa tunafanya ibada kugusagusa, hapa sasa umeelewa, mpaka tunamaliza Ramadhani ndio tujipinde sana, no kulala no kukaa. Kuna baadhi ya watu tangu imeanza Ramadhani mpaka leo washasoma. Juzi kakaangu mmoja ananiambia, mpaka sasa hivi nina misahafu yangu 30. Ana misahafu? Mtu mmoja alikuwa naye akasema, du, nikamwambia huyu anaweza. Sasa sijui mpaka leo ana mingapi. Sawa sawa. Lakini kuna mwingine hana hata mmoja msahafu. Mwingine hana hata karatasi moja zaidi ya darasa hili tu. Huna hata amma hujasoma. Na huu ndio mwezi ulioshuka Qur'ani. Kuanzia leo unayasikia maneno haya, nakupenda sana na kukumbusha. Jipinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiwekee angalau nao kila siku kuanzia leo soma japo sura moja. Tuseme ni inshallah. Kwa sababu haya yote ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Siku zote Ramadhani ipo, lakini si ndio tunaondoka. Na maneno yenu Ramadhani inakwenda hiyo kinyume. Ramadhani inakwendaje? Ramadhani mwakani ipo. Wewe upo? Ramadhani inakwendaje sasa? Ramadhani ipo, lakini mimi na wewe ndio tunao kwenda. Mwaka jana tumeswali na Sheikh Mgaza, Ramadhani tumefunga naye, tumeswali na Sheikh Kile Mile, Ramadhani tumefunga naye, Mzee Seke, Ramadhani tumefunga naye. Nitakutajia tele hapa. Mjomba wangu Dr. Tamba tulikuwa naye Ramadhani keshi. Sawa sawa. Humu ndani kuna bwana mmoja anaitwa Ayubu, nguzo yake ilikuwa darasani hapo anakaa. Mwaka jana tulikuwa naye. Kanyinyi mpiga picha, yeye alikuwa anakaa katikati hapo, Kanyinyi rafiki yake huyu Muba, wapo. Ramadhani ipo haipo? Ramadhani ipo. Sisi ndio mtihani, tupo mwakani. Sawa sawa. Wala usitake kwamba iishe tuingie katika sikukuu. Maswahaba wenzetu tulikuwa ikifika huku ndio macho yanavimba kwa kulia, na sisi tuwe kama wao. Sawa sawa, kwa sababu hatujui mwakani tupo au hatupo. Kwa hiyo jambo hili nalisema kila mara, narudia, tujipangeni. Mwenyezi Mungu anatuletea Ramadhani kwa ajili ya mapenzi yake kwetu sisi. Tukimaliza jambo hili, Ramadhani inabaki, sisi tena kila mmoja anatafuta shimo lake. Wa Ndugumbi Ndugumbi, wa Old Trafford hapo mwenye mkuu mwenye mkuu, wale wanaopenda malaika bora wapi Kisutu. Maana sasa imekuwa fashion, kila anaokufa aziko wapi? Nakili wa Kisutu ndo nakili wa mwenye mkuu. Mnaelewa? Maana imekuwa tabu. Vipi? Kisutu ngoma hiyo. Huyu mtu wa mjini Kisutu yuko nakili na huku yule yule anapita chini kwa chini tu, akimaliza kuuliza huku anakwenda anatokea kule. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo popote utakapozikwa nakili yupo. Na yule mtu alikuwa matata malaika, hata ukiliwa na simba anakuja humo tumboni, ndio mzee. Hata ukiliwa na nyoka, hatari zaidi umeungua moto laki laki, haonekani mfupa wala jivu, nakili unayo. Kwa hiyo angalia umezikwa wapi. Sawa, ni wewe mwenyewe. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Bwana mmoja anasema hakuna nyumba atakayokaa mtu baada ya kufa isipokuwa ile ambayo kaijenga mwenyewe kabla ya kufa kwake. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha. Huwezi ukakaa nyumba iliyojengwa na mtu mwingine hata kama utazikwa wapi. Ile ile uliyojenga wewe, kama ni ya udongo utakutana nayo, kama ya matofali utakutana nayo, kama mwenzangu mimi umejenga ya maboksi unayo hiyo. Mvua ikija yako panya anapita. Sasa anasema fa in banaha bi khairin, akijenga nyumba hiyo kwa matofali ya kheri, fa babaniha. Umeelewa? Nyumba yake nzuri sana. Lakini wa in banaha bisharrin, akijenga kwa matofali ya shari tupu, khaba baniha, amekwenda na maji huyo. Mwenyezi Mungu akijalie tujengeni majumba yetu mazuri na vitu vya kutumia, makoleo, machepeo, si cement, ndio Ramadhani. Kwa hiyo usiache Ramadhani imepita hii hujaijaza jaza vitu, ijaze kila kitu. Tembelea watu, tembelea wazee wako, watembelee mashehe zako, soma Qur'ani sana, swali swala ya jamaa japo kwa mita moja kuachana, hivyo hivyo. Umeelewa eh?
Usianze kuleta hiyo hapo, jamaa tunapata tupate, mbona mmoja kule mmoja huku? Wewe elimu hiyo umeipata wapi? Huna elimu hiyo, wewe njoo tu, sawa. Maana inakuwa sasa na yule mmoja katika ufalme mmoja hapa Uganda ilitokea, kuna bwana mmoja alienda kutia dawa, katia dawa, katia dawa, mpaka chifu mmoja akajitokeza akasema, mimi nataka kusilimu, mimi nataka, lakini tatizo langu hili moja, naogopa kutailiwa, kwani siwezi kusilimu nikawa Muislamu na mambo yangu. Umeelewa? Huyu dawa, huyu dai alikuwa anatoa mawaidha yule, hakuwa na elimu ya kutosha, hakuwa anaangalia hikma. Wa man yuta alhikma, huyu mtu angesilimu nyuma yake wangekuja watu wake wote, ni chief, angekuja na kabila lake, kwa sababu chifu kasilimu, kuna mtu atakaweza kubaki yule, kwa sababu alikuwa na elimu ya kidarueshi. Sasa lazima ukatwe. Sasa kama hivyo mimi siwezi. Sasa ndio hivyo, wewe maadamu tunaingia misikitini, hata mmoja akikaa hapa mmoja kule, jamaa ipo brother. Jamaa kama mushkeli wako ni jamaa, jamaa, jamaa sharti yake al-imamu wal maamuma, imamu na ndio jamaa. Jamaa inapatikana akipatikana imamu na maamuma. Nenda pale kanunue kitabu chochote cha sala kama mnavyoviita, ili swala ya jamaa iwe jamaa ni nini na nini? Vitu viwili tu, imamu na. Sasa hapa imamu yupo hayupo? Maamuma wapo hawapo? Ule mkao ni dharura. Inda dharura tubihu almahdhura au tartafi'u alahkam, turtafa'u alahkam. Uislamu ni dini ya dharura. Uislamu ni dini inayotizama, inafikia pahala Uislamu unaambia faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Hujui aya hiyo wewe? Kwani ndio tunapokuwa tunaswali, dharura imetupelekea tuswali vile, dharura imetupelekea tufanye vile. Idha irtakaba almafsadatani rukiba alakhaf. Hivi vyote ni vipengele vya sheria kama umesoma sheria. Idha irtakaba almafsadatani rukiba alakhaf, yakikutana mabaya mawili, kwamba lazima moja katika mabaya mawili yale uliingie tu, huwezi ukayaepuka yote, unaambiwa tafuta lile baya ambalo liko jepesi lile, lifanye hilo. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana ma ahli al-qutri unsa wa dhakar, Rabbi wafina wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nuqfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa asirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta kiram man satar, wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqi dana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa 'ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurab, alima sirri wa akhfa, mustajiba da'awati, Rabbi fa'ilna ghulu'a bi rasulillah wa halul